Amazing. Now let's tuangalie hii app ya Kila Mtu. Iko hapa, inaitwa app ya Kila Mtu. So first of all, let us go to Play Store. Tunaenda hapo kudownload app ya Kila Mtu. And let's see. So ukifika hapo kwa Play Store guys, unaweza andika hapa kwa search uandike Kila Mtu app, and then you will find that app iko hapa. So this is the preview of whatever is in the app. Alafu pale tukifungua, because I have downloaded it, tukifungua hiyo app ya Kila Mtu, let's wait tuone ikifunguka. So this is how that app looks like. So in this app unaweza, you can see the services they offer there. So for now I don't have account, so I'm going to create account. I'm going to create account ya Kila Mtu. Okay, so I don't have account. If you have account, you can log in. You can log in if you have account. If you don't, you can register. So for me, I want to register. So my full name, I will write my full name. Let me write my full name. And then I'm going to write my phone number there. And then I'm going to create my password. I'm going to create my password. And I'm going to create my password. And then I am going to continue. I am going to continue. Then now I am welcomed to this app. You can see there, you do not have any post. Click the button. Click the button to add your service or contact your service. So when you click this button here, utapata, okay, ukiklik hii button hapa hivi, ukiklik hiyo button, nataka ku add, inaniletea hapa, naweza add. So ukianza hapa kuna, let me just increase the light, and then unapata the services zenye wao wasee unaweka hapa. Sasa unaweka service yenye una offer. Kama mimi na offer vitu za online cyber. Alafu kuja hapo kwa you select the services. Sasa hizi ni services zenye wana offer, services zenye zinakuwa offered hapo. Unaona hapo tuko na line writing, delivery, tuko hapo na reliable boda boda, tuko na bank check, heavy lifting, shopping, cleaning, tuko hapo na hire driver, tuko na emergency services hapo, tuko na big truck, tuko na small truck. Hizo sasa ni ma moving services. Alafu tuko na watu wa ofisi, tuko na data entry and research, finance pia tuko hapo na tax auditing. So hii yote photographic work, watu wanafanya photographic design, pia kuna services hapo hivyo.
Watu wa animation, watu wa health. So unaona that is how things goes mpaka chini, the doors, the technical. So now when you get to the services like phones repairs, you can get the services there. So these are the services that you can get connected to. Hapa hivi kuna wenye wanatafuta services na kuna wenye wana offer services. So this is basically the outlook ya hiyo app venye inakaa. So hii tu ni you can choose one, you can choose the services that you want. The services ambazo ziko hapa ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi mpaka chini. Hizo services ni mingi. Haya sasa wasee, hivyo ndio hiyo app inafanya. Hii app ya Njuguna inaitwa app ya kila mtu, na hapa ndio connection inakuja. So ukiwa kwa hii app, you can post your services, you can look for services. Sasa hapo sija post any. Hapo kwa reviews unaweza ona natafuta services na simu yangu imechapa bana. So that is my account. I can get home na you can see that is how the app is. That is how the app is. So that is but just get a glance of this app, of the KilamtuApp. So that is a glance of the KilamtuApp. Na hivyo sasa ndo you can see the services they provide are over. You can search services zote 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 zote. Kama huja download hii app, enda u download pale kwa Play Store na utapata amazing amazing app ya kuconnect wasee na kazi.